So Dr. Rashid Abdalla, tangu jadi swala hili limekuwa likiibua mdahalo na kutawala ndimi za wengi, hasa vijana, hususan vijana wakielezwa kwamba wao ni viongozi wa kesho. Je, hili litatimia lini? Je, kauli hii ina mashiko yoyote kwa vijana na hasa katika uongozi wa taifa? Nafasi ya vijana ni ipi katika masuala ya uongozi? Tunawahusisha vijana kwenye mdahalo huu kuweka wazi. Tangu jadi tumesikia kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Unaungama kauli hii na nafasi yenu katika uongozi wa taifa ni ipi?
Kwa majina naitwa Eric Lesire Lenge. Vijana si viongozi wa kesho, bali vijana ni viongozi wa leo. Sisi kama vijana ni vyema tuchukue uongozi hivi sasa, kwa sababu tumekaa kungojea kwa muda, lakini ninaona ya kwamba hiyo muda inazidi kuyoyoma, na hata hiyo umri ya vijana kulingana na katiba yetu ni mpaka miaka 34 ama 35. Kwa hivyo muda inaendelea kuyoyoma kabisa. Kwa hivyo ningependa tu kuwahamasisha vijana wetu ambao wako kwa sehemu tofauti katika nchi yetu waweze kuwa ni vijana ambao wanachukua uongozi hivi sasa, si tena kesho.
Mwenzako anasema ni vijana ni viongozi wa leo bali si kesho. Je, anaposema hivyo sauti yenu inasikika kisiasa?
Majina anaitwa Lesimale Simanto na Shupai nawania kiti ya MCA Maralal Ward. Kwa hilo mada nasema sisi kama vijana tunafuata tu upepo, kwa sababu kitu ya kwanza ni kwamba vijana wetu hawajarejista kuchukua makura so that they can vote. Kitu ya pili ni kwamba hili mada la kusema kwamba ati vijana ni viongozi wa kesho, sisi tunataka kuanza sasa hivi, right away we want to go and vie for these seats, and we want to empower and tell everybody and tell youths to take votes na twende kwa ballot, we vie and we vote. Thank you very much.
Tunapoendeleza mdahalo huu kwamba viongozi ni vijana ni viongozi wa kesho, mbona vijana hamhusiki sana katika upigaji kura na asilimia kubwa takwimu imeashiria kwamba pia hamjisajili kama wapiga kura ili kuona kwamba mnafanikisha ndoto hiyo hata kupitia uchaguzi wa mwaka kesho?
Kwa majina naitwa Janet Kabugi. Mimi ningesema kama mama kwa vijana, nikiwaelezea vijana na tukiongea vijana, kitu ya kwanza itatuangusha, hatujisajili, hatujiandikisha, hatuendi kuchukua kura, ndo maana hatutaweza pia ku make decisions. So ningesema vijana, sisi sio vijana, sisi sio viongozi wa kesho, sisi sahi ni viongozi wa sahi. Na pia niambie vijana tujitume, tujitume. Hii maisha ni kujituma. Enda ujiandikishe, enda wacha kuenda kukula hiyo 100 kwa yule mwanasiasa mwenye atakuja. Watu wakae chini wafikirie, wafikirie kwa nini tutamchagua huyo mwanasiasa, atatusaidia aje sisi kama vijana.
Naam, Rashid Abdalla, ndizo kauli ambazo zinaibuliwa na vijana kutoka gatuzi la Samburu kuzungumzia swala hili zima la vijana kuwa ni viongozi wa kesho, wakiweka wazi masaibu yanayowakumba na wanafanya nini kuhakikisha kwamba ndoto hii inahakikiwa ama wanaiafikia ndoto hiyo. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, hapa nilipo nipo katika mji wa Kisii kuzungumza na baadhi ya vijana kutoka kaunti kuhusu mada yetu kuu siku ya leo. Hii leo tunazungumzia kuhusu vijana na uongozi. Kwa mara nyingi huwa wanasema kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Je, unakubaliana na kauli hiyo? Na mbona mara nyingi hatuoni vijana wakichukua nafasi za uongozi nchini? Shida labda mara nyingi huwa iko wapi?
Kwa majina mimi naitwa Bivon Magare, ni mmoja wa viongozi wa vijana katika eneo hili la Gusii. Na mimi kweli naaminia kwamba uongozi ambao tumekuwa tukiambiwa wa kesho, wakati huo wa kesho sasa ni ndio huu tumefika. Kwa muda kidogo mchache uliopita tumeweza kuona vijana wengi wamejitokeza katika kuania viti especially mwaka wa 2022, na namba hiyo inaendelea kuongezeka katika mwaka wa 2027. Mbali umeona vijana wengi wameweza kujitokeza katika na kujitosa ulingoni katika kuania viti mbalimbali. Shida ni kwamba saa zingine hali ya ukosefu wa Namna na jinsi, kwa sababu unajua katika mambo ya siasa na uongozi unahitaji kidogo upate namna ya labda kutoka pande moja kwenda pande nyingine, kutumia gari, labda upate namna ya kuongelesha wananchi pale vijijini. Lakini kwa sasa naona vijana wengi wameweza kujituma na naaminia kwamba uongozi ambao tulikuwa tunaambiwa ni uongozi wa kesho, najua wakati wa kesho sasa vijana wengi wanaendelea kujitosa ulingoni ili kuweza kuhakikisha kwamba sisi tunapata nafasi pia ya kuwa viongozi wa nchi yetu ya Kenya.
Na vile vile hali hiyo inadhihirika wakati ambapo kama kwa sasa kuna mchakato wa vijana ama watu wa Kenya kujiandikisha kama wapiga kura, na tunaona kwamba vijana wengi mara nyingi hawajitokezi. Wapo ambao wako the presence ziko pale mitandaoni, lakini unapowauliza kwamba waende wajitokeze, wajiandikishe kama wapiga kura, hali inakuwa pia ni challenge. Shida ni gani?
Vijana wengi wamekuwa labda wanaonelewa kwamba wanapiga kelele mtandaoni na hawajajitokeza katika upigaji wa kura. Lakini wakati huu najua hata serikali wenyewe labda wako wamejipanga kwamba vijana wengi, sababu imekuwa mazoea ya kwamba vijana wengi ikifika wakati huu wa kushika kura na kujitokeza katika ulingo wa kuendeleza ile mambo ya civic education, vijana wengi wakati huu naona wameahidi ya kwamba kukifunguliwa mass registration, kwa sababu sasa hii shida imekuwa kidogo ya continuous voter registration, ambapo vijana wengi hawana nafasi ya kufika pale kwa center za constituency. Lakini kukifunguliwa mass registration, mimi najua vijana wengi wanaenda kujihusisha katika kuchukua kura. Na shida ingine tumekuwa nayo sana sana katika eneo hili la Kisii ni inakuwa ngumu kupata kitambulisho, sababu unapata kwamba kuna ofisi mingi za serikali ambazo vijana wengi wakitembelea ili waweze kupata sahihi ambazo zitawasaidia katika kupata cheti kile cha kitambulisho inakuwa ni shida. Lakini naona maeneo mengi sasa hivi hata wakati wa muda wa kupata kitambulisho sasa umekuja chini mpaka chini ya labda mwezi mmoja, na hiyo inaenda kuongeza nambari ya wale ambao wanaenda kujisajili kama wapiga kura katika mwaka huu wa 2027.
Asante sana. Asante. Tupate kauli ya wengine hapa. Tuambie unaitwa nani, alafu wewe pia unakubaliana kwamba vijana ni viongozi wa kesho ama ni viongozi wa sasa hivi?
Kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Joseph Gwaro Musioma, mmoja wa viongozi katika Kisii County. Mimi kitu nilikuwa napongeza mwenzangu ni mambo ya uongozi. Watu wamekuwa wakituambia sisi ni viongozi wa kesho, lakini hiyo kesho imefika sasa. Tunataka kuhimiza vijana wenzetu wajitokeze kwa wengi, ndio at least wawanie viti mbalimbali. Hiyo ndio kauli yangu, na tunataka watu watuamini, the elders watuamini kama vijana wao, at least they support us, ndio at least tukue na pace ya kuenda mbele. Hivyo vijana this round kama mambo ya kupiga kura wameamua, na kuchukua kura pia wameamua. Hivyo vijana this round 2027 vijana watajitokeza kwa wingi sana na watapiga kura kwa sababu ya maendeleo na kwa sababu ya vijana wenzao. Hivyo
Alafu tunapozungumzia vijana vile vile tunahusisha kina dada ambao pia wana nafasi zao, na mbona mara nyingi huwa hatuwaoni wakijitokeza kuchukua nafasi hizo? Ni ile tu kwa sasa tuna
Sana sana changamoto kubwa katika youth leadership ni kwamba wanaogopa. Kuogopa yao ni mambo ya fedha na vitu zingine. Wanafikiria siasa ni mambo ya fedha tu. Sasa unapata wasichana wengi wanaogopa kujitokeza, na ile courage ya kuongea kwa watu pia inawashinda, wanaogopa tu kidogo kidogo. Lakini this round we have been seeing ladies coming na watakuja kwa wingi. Actually tumeona wengi wamejitokeza katika viti za MCA, kiti ya women rep. Hivyo vijana wengi I think watakuja kujitetea come 2027, na vijana wamejiamua. Umeona venye Gen Z wanaangalia vijana wenzao.
Na tukimalizia, wacha tupate kauli hapo kwa sekunde kidogo tu tukimalizia.
Kwa majina anaitwa Mokaya Samson. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Tunaposema vijana ndo viongozi wa kesho, nadhani tumefika ile kesho. Mwanzo ukiangalia saizi hivi vijana wengi wameanza kujituma kuwania viti mbalimbali. Kama kule ninakotoka nimeona vijana wengi wamejitokeza pale, watasimamia na kuwania zile viti mbalimbali. Sasa katika tukisema hao wenzangu wanadada, nadhani ni waoga. Naweza sema ni waoga mwanzo, hawajakuwa na ile courage ya kusimama waongee na watu, Alafu wakielewana wasonge mbele. So mahali wale ndugu zetu wako, tunawaambia muda ni huu, mambo ni sasa hivi.
Asante.
Haya.
Asante sana. Kwa sababu anasema ati ako na suti hawezi kosa kuongea. Tafadhali dakika sekunde kidogo.
Kwa majina ni Nyambane Haron, mimi ni mkaaji wa Kisii. Sisi kitu tunaomba kama vijana ni inclusivity. June 2024 tulijitokeza tukiomba ya kwamba tuweze kujumuishwa katika maamuzi ya serikali yote, lakini mpaka sasa hatujaona hayo. Hiyo ndio kitu tunapoomba ya kwamba mtuzingatie sisi kama vijana.
Shukrani. Asante sana. Naam. Walivyosikia hapo Rashid, vijana kutoka kaunti ya Kisii, japo asilimia 100 tu ni wale ambao ni wa kiume. Tungependa pia kusikia kutoka kwa kina dada, lakini hatujafanikiwa kuwapata. Kwa hivyo ulivyosikia kauli zao, nasema kwamba wako tayari na vijana wanavyosema kwamba vijana, uongozi wa vijana ni wakati huu, sio kesho kama ambavyo imekuwa hapo awali. Kwa hivyo tutakwenda nikiachia hapo, narejesha tena kwako Rashid.
In true fashion in our generation, by the way.
Na mtazamaji, sisi hapa mada yetu inaendelea, sitakudanganya. Vijana viongozi wa kesho imekuwa ikiendelea, tumeweza kupata maoni na kwa kweli kwamba kuna hisia mseto katika hili swala, maanake kuna kauli ambayo Faith ameweza kuizungumza na imechemka, ukisema kwamba hii generation sio special. Wanjiku sema sio special, pamoja hamwezi kutatua shida, lakini kwa pamoja na generation zingine tunaweza kutatua shida. Ndivyo anavyomaanisha Faith. Tusione kwamba ni hawa Gen Z peke yake walio na suluhisho kwa shida za nchi yetu ya Kenya. Peke yenu haiwezekani, kwa pamoja tutaweza. Nalizungumziaje hilo?
Rashid, naona unamtetea Faith kweli.
Ana report kile ambacho nilisema.
Na nukuu alichosema ndio uweze kuchangia. Maanake amesema kwamba ana shida na hii generation, lakini anasema kwamba kitu chake moja ameona ni kwamba amesema tunayazungumza mengi mazuri, lakini hakuna uwajibikaji wa vitendo. Amezungumza hizo hoja na akasema hii inachangiwa kwa sababu wanaamini kwamba wao ni so special. Ametumia hilo neno kwamba kama mngetumia maneno kupeleka kwa vitendo tungepiga hatua, lakini tuwazungumza sana kama generation, alafu machache katika vitendo, hatuwezi leta mabadiliko.
Nitasema kwa vitendo vile ambavyo vijana wanafanya ni kuwa wajibikaji katika nchi hii, na ndio hawa ni vijana ambao wanalinda nafasi ya Kenya katika uongozi wenye tunaona sahi na state. Vijana wanaona kuwa ni special kwa sababu ni hao ambao wanaathiriwa zaidi na vitu ambavyo vinafanyika katika nchi hii: ukosefu wa ajira, gharama ya maisha, dignity of students. Tukiongea kuhusu the student funding model, haiwafanyi kazi. Sasa hivi vijana wengi sana wako na school fees loans na debt, hata shule hawajalipa, na ni wengi zaidi. Hata tuseme kama juu mimi ni kiongozi, vijana wengi zaidi hawakuweza kwenda shule, kujiunga na shule kwa sababu hawana pesa, wazazi hawana pesa. Kwa hivyo the lives of students are so undignified. Tukiona kwamba gharama ya maisha pia iko juu, na tuzungumzie afya ya akili, mental health of young people. Kwa wiki unapata kuna students karibu watatu wamejiua kwa sababu kuishi katika hii Kenya, kusurvive Kenya kama mwanafunzi na kama young leader ni impossible. Kwa hivyo ukiona vijana wakizungumza, na ni pale social media where young people are able to express, wanajizungumzia pale, hapo ndo wanaweza kuongea na wanaongea kuhusu kupitia skits, short skits vile wanafanya pale TikTok. Na ndio tunauliza, hata tumeuliza hapa, kwani Makto na kina Faith hawazungumzii president wamweleze vijana wanaendeleaje katika nchi hii? Tunamwona akizunguka nchi mzima na project sahii sisi tunaita nyoka juu inauma vijana. Ni shilingi 22 tu, lakini Rashid, tuzungumze ukweli, hii shilingi 22 itafanyaje? Ni rent utalipa? Ni chakula utanunua? Ni utasaidia mzazi pale nyumbani kwa sababu ya masuala ya afya, kwa sababu SHA haifanyi, na mgogoro huu wa SHA ni wa ukweli wa afya. Tumeona pale TikTok vijana sisi ndio tunachangia vijana wengine wetu ambao wameathirika na afya za wazazi, inabidi wakae nyumbani kuchunga wazazi. Kwa hivyo vijana ndio wanaona sisi ndio special kwa sababu ni sisi ndio tuna gharama, tunagharamikia zaidi maisha yetu na nchi hii.
Na ni kwa sababu hatuhusishwi katika decision making ya nchi.
Tuuze swali moja Wanjiku, naweza kusaidia kuelimisha wananchi. Katika safari yenu kama vijana, mko katika hii safari kwa maslahi ya vijana, mko katika hii safari kwa maslahi ya taifa, ama mko kwa hii safari kwa maslahi yenu binafsi? Kwa sababu nataka tuwaoanishe hapo.
Nitasema ni kujumuisha yote, kwa sababu mara ya kwanza wakati tulienda kwenye streets ilikuwa kwa maslahi ya Wakenya
Kwa sababu nikakuuliza hivyo, nakumbuka wakati wa nyuma baada kuna hili vuguvugu watu wametembea kupiga vita mswada ule wa fedha. Palikuja na hoja na ombi kwa mapawe na kikao tutafutie wawakilishi mbalimbali. Alafu ikatokea hoja ya kwamba vijana hawana sura, hawana kabila, hawana yote, akazungumzwa kwamba mkasusia kile kikao, na alikuwa mna sababu za kimsingi kwamba tukikaa pale ni kama tutaadaiwa tu. Lakini cha kustajabisha kwamba vijana hao wengi wao sahi wameenda mirengo ile ile ambayo ina sura. Kuna mwingine ako mrengo wa kisiasa, kuna mwingine ako kule, mwingine ako. Sasa mtu anajiuliza kama tulikataa kule wakati ule, vipi sasa hivi leo Rashid amejiunga huku, Sofia kwa mwingo? Je, kweli ilikuwa kwa hatuna sura, hatuna kabila, hatuna dini, ama pia sisi kama vijana na viongozi tulikuwa tunatumiwa na watu fulani?
Rashid, umeuliza swali swafi sana. What is happening right now, it's political organizing. Vijana wameelewa kwamba tusipojiorganize.
So tumejua lile kosa letu.
Ndio, kwa sababu tulishindwa, hatukuweza kubargain pale kwa sababu ni political consciousness ya vijana ikakuwa raised. Wakajua kwa hivyo nikielewa, wakaanza kujua bajeti zinafanywa kupitia finance bill. Unaona? Kwa sababu hapo mbele tulikuwa na 8 million young people hawakupiga kura kwa sababu hawakuwa wanajiunga na siasa. Wakajua maisha yangu inaafektiwa na siasa. Kuna hii document inaitwa finance bill. So wakajitokeza, lakini hawakuwa wanajua siasa is organized. Sasa sasa hii wameanza kuunderstand what political organizing is, na ndio unaona vijana tumeanza kujua siasa pia inafanywa na systems, na ndio maana unaona tumejiunga na vyama, because a political party is a system pia. Na tumejiunga na vyama kwa sababu tunajua vyama vina sauti, na sauti yangu, my political voice, naweza itumia katika political system kwenye chama. Na unaona vijana wameanza kujipanga, wengine wameingia chama moja nyingine, wengine wako na lobby groups, wengine wako na movements. Ni kuleta vijana pamoja ndio tuweze kuwa na bargaining voice, ndio tuweze ile meza ya decision making ni hapo tunalenga, ndio tunajua huyu ndio tunatuma, ndio
Na ni vizuri hivyo uwaelimishe wananchi, kwa sababu kesho unaweza kumuona pengine mfano tu Sofia amewania kiti fulani labda na chama chake, utamkuta Rashid amejiunga na chama fulani. Kuna wananchi wengine wanaweza kuichukulia tofauti wakasema kumbe wao walikuwa kwa mstari wa mbele kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Wale vijana wanaweza kuanza kuwashtumu. Lakini mkiwa na hivi vikao vya kuelimishana, hata kesho mtu akiona kwamba Sofia ako kule, Ken kule, Mako kule, watajua kwamba kama vijana tumelazimika tuingie katika hizi formations za kisiasa ili tufike pale ambapo ima tutaingia bungeni, tutaingia katika bunge la kaunti kama sisi wawakilishi wadi, tutaingia senate kama maslahi, ili tukabadilishe kupitia sera. Kwa lazima muwatayarishe kwamba wakiwaona katika ulingo wa kisiasa, haijalishi kwa chama gani, waelewe hiyo ndio njia peke yake ya kwenda kupigania mabadiliko.
Ni kweli.
Na bila shaka mtazamaji, nafikiri ni hoja nzuri, maana vijana wanaweza kuja wakabadilika wakasema Sophie, mbona leo tumemwona kule hivi, lakini naamini kwamba itafika mahali mtalazimika ima kutumia vyombo vyenu binafsi ama vyombo vilivyopo, lakini mfikie katika zile meza za kutengeza sheria. Na kwa hilo sasa mbona kuzungumzia, tunaona sasa hii mirengo ya kisiasa, tunaona mazungumzo ya miungano. Ukiangalia hapa katika kikao ambacho Kennedy Sifuna ameita, ni kwa sababu anasema sisi tunafanya kwa sababu hatuungi mkono kile ambacho baadhi ya wanachama wa ODM. Ni kwamba tushafika katika ule wakati wa kujipanga kisiasa. Nafasi ya kijana hapa iko wapi? Na sizungumzii vijana ambao tayari wapo pale katika mirengo, nazungumzia hawa ambao wamekuwa wakipaza sauti za mabadiliko. Nafasi yenu iko wapi?
Unajua ile kitu ambayo tumekaa chini na tukaona, Rashid, ni kuwa wale ambao wamekuwa katika huu mrengo wa siasa kwa muda mrefu washajua huu mchezo, washajua kujisongeza pale ambapo najua nitasonga hapa muda huu ili niweze kukua katika uongozi. Kwa mfano, ambaye ni rais sasa hivi alianza kampeni mwaka wa 2018, immediately after election ya 2017. Alijua kuwa Akiendelea kukaa hapo hataweza kupewa nafasi ya kukampeni na kuendeleza yale ambayo anataka kufanya. Kwa hivyo akajiondoa mapema, akaanza kutangatanga vile ambavyo bado anatangatanga saa hii, na ameendea wengine bado sasa hivi huko ODM ndio wazidi kutangatanga saa hii. Kwa hivyo washajua jinsi ya kujizungusha, na ndio maana kuna pia hii janga ambalo linajiita handshake. Yule ambaye ameumizwa anatafuta njia ya kujisaidia ili aweze kushikana mkono na yule ambaye atashinda. Lakini kuna kitu moja sisi kama vijana tunaamini. Tumefunguka macho tukajiuliza, hawa hawa watu ndio tumekuwa tukisikia majina yao kutoka tukue watoto. Hawa hawa watu ndio wanataka bado kukua viongozi wetu sisi tukiwa watu wazima? Hapana. Kwa hivyo jambo moja tunasema ni kuwa tunajitokeza positions zote kutoka MCA mpaka president, tutasimamisha vijana ili wananchi waweze kukuwa na kitu ambacho kinaitwa alternative leadership. Msione kuwa hakuna choice, kwa sababu mwenzangu amesema kuna 8 million Kenyans ambao hawakupiga kura katika uchaguzi uliopita. Kwa nini? Ukiwauliza watasema hawakuwa wanaona shetani mzuri, kulikuwa wote ni mashetani, hawakuwa wanaona shetani mzuri kuliko mwingine, na ndio maana walijiondoa. Lakini kile ambacho tunafanya sahii kama vijana ni kuleta alternative leadership ili usikose mtu wa kuchagua. Na sisi kama vijana tunajituma, tunaingia ground, tunauza kura zetu. Mwenzangu amesema mimi nikijitokeza kama kuna watu watanichagua, mimi nataka kuuliza watu wa Thika Township Ward, nikijitokeza leo nikisema nataka kuwa MCA wenu mtanichagua? Hawezi sema kuwa nitakosa watu wa kunichagua, kwa sababu mimi ninapigania kizazi changu. Ningependa tafadhali tu nikubali nimjibu mwenzangu kwa hilo swali la kwa nini tunajiona special. Tunajiona special kwa sababu rais alisimama akasema wale ambao mlipigwa risasi na mkaumizwa katika maandamano, nyinyi ni mashujaa. Unaona? Hata yeye mwenyewe anajua kuwa sisi ni watu special. Sisi ni watu special kwa sababu kampuni ya Coco inafungwa, kampuni ambayo ilikuwa inaweka 1.7 million Kenyans wakiwa kazini inafungwa ili tuweze kuzungushiwa 22,000 tukiambiwa tuuze melon na mayai na nini kwa mandoo tuzizungushe. Sisi ni special.
Lakini kuna swala ameuliza, kujua si tatizo. Msikize point yake Faith. Kupigania mageuzi, kwa sababu amesema yeye pia una wimbo anaujua, na anasema kwamba kabla sisi tuzaliwe palikuwa na generation ilipigania mabadiliko. Lakini kuna wale watu waliweka mguu mbele wakasema twendeni tukabadilishe. So amesema kitu moja kwamba sawa, vijana wamelalamika, lakini mahali imefika si maneno, si masuala ya kusema rais afanyi, rais afanyi. Lazima tuingie katika safari ya kuona kwamba atafanya. Kwa anachokizungumza Faith ni kwamba anaona kwamba tukiendelea na hii system ya kwamba twakashifu kila kitu na hatuna mbadala wa lile swala, itakuwa tusaidia.
Unajua kuna jambo moja, na sisi ambao tumeketi hapa, sisi ni beneficiaries wa free education ambayo ilipeanwa na Kibaki. Na ndio kwa maana tuko hapa, tunaweza kuchanganua masuala, tunaweza kujua hii falsafa haiwezi na hii inaweza. Ndio kwa maana tumeketi hapa. Kwa hivyo tukikaa tukikashifu, si eti Rashid tumeboeka hatuna kitu ya kufanya.
Ameuliza swali moja, what next?
What next is ndio ambacho ninakwambia sasa hivi.
Naam.
Kwanza tutakana, tutazidi kuwakashifu, hatutakosa kuwaambia kuwa mnatukosea kama Wakenya.
Alafu
tutasimama na tuchukue positions hizi za uongozi. Tutazidi kutumia digital platforms kuelimisha Wakenya. Tutazidi kuambia Wakenya kuwa you are very special, na kama haungekuwa special mwanasiasa angekuwa na haja ya kukutumia.
Nataka swali moja kabla nimpeleke Mark. Umesema swala zuri la kwamba mtaingia katika ulingo wa kisiasa, mlete ule uongozi mbadala kwa taifa la Kenya. Lakini pia tujue kwamba katika hiyo safari ni maneno lazima tujitayarishe kama vijana. Katika hiyo safari kuna demokrasia, kuna uhuru wa sera na maono. Wakati mnakwenda katika hiyo safari kuleta mabadiliko, kuna vijana ambao mlikuwa nao wanaweza kuingia katika safari ya mabadiliko ya uongozi, lakini kupitia vyama vingine. Na katika safari pia ingekuwa ni vizuri pia mkiwaona pia msiwashtumu, kwa sababu wao pia wameona kwamba nitatafuta njia ya mabadiliko hata kama sio kupitia Sofi, Lakini mimi kama kijana nitakwenda kusimama na
Na ndio uzuri wa demokrasia, kwa sababu yule yani chema cha jiuza kibaya chajitembeza. Wewe kama yeye ni mbaya utakuwa na kazi nyingi sana ya kutembeza sera zako. Lakini kama una sera nzuri itakuwa rahisi sana kujiuza. Kwa hivyo yule ambaye ana sera njema aziuze, lakini kuko na kitu moja kinaitwa foul play. Itakuwa mbaya sana ukichukua pesa za Nyota, unasimama unauliza watu tuendelee tusiendelee. Nyinyi mnasema tu term, hamsemi tu. Hiyo sio campaign, Rashid.
Shikilia tutarudi baada muda.
Na Rashid,
Hiyo sio campaign.
Tutarudi baada muda usio kwa mrefu. Sofia na swali zuri anasema, je, ukinipa nipe nikawajibike, manake umetekeleza majukumu yako kama rais, lakini anasema kwamba kuniambia ni mtamu mbili ama ni moja ni kama unafanya kwamba umenipa ili nikuunge mkono, ndivyo anavyosema Sofia. Tutarudi na mengi. Tutarudi baada ya muda usio kwa mrefu. Mtazamaji, tuangalie safari ya vijana. Vijana ni viongozi wa kesho. Wao wenyewe wanazungumza kwa sauti moja, na wajue pia katika safari hii huenda wengine wakasafiri na njia tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba huenda tukapigania jambo lile lile lakini kwa vyombo tofauti, ili mradi ni safari ya mabadiliko.